Tunasonga mbele katika simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi, na hii ni sehemu ya 23. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Wasiliana na watu wa Simulizi Club, wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kwa nambari za simu 0757567253. Sasa tusonge mbele na sehemu ya 23 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Bado binti Rahma anaendelea kutusimulia maisha aliyoyapitia katika ulimwengu wa giza. Messi au Rehema na Zuba, silaha ya Bwana. Vifijo viliibuka, kila wenyeji wa bara fulani wakiwa wanamshangilia mwenzao. Hata mimi niliombea ashinde Messi, yani Rehema. Palichomekwa usindano ukaning'inizwa kwenye kamba, halafu wakaiunganisha ile sehemu ikawa inaonekana kwenye skrini ya video. Ilikuwa vigumu kutazama kama ni kweli wangepita kwenye kile kitundu, kwa hiyo skrini ikatuwekea wepesi. Sindano ikaonekana kuwa kubwa sana na kila kilichoendelea tulikitazama kwenye skrini ya video. Wote macho yetu yalikaa sawasawa kwa ajili ya kutazama. Vifaa vya tempo vilikuwa vya kisasa na ingekuwa vigumu kudanganya kwa maana ilikuzwa lile tundu kwenye skrini. Lakini kwa upande wao ilikuwa kawaida, kivyovyote ilihitajika mshindi apatikane. Samoda alimshangilia Zuba na hisi walikuwa na uhusiano fulani. Aliyetakiwa aanze ni Messi, na ukumbuke wa kwanza ndiye huonesha mbinu kwa mwenzake. Na maanisha mtu hujifunza kupitia kwa mwenzake aliyemtangulia kutenda kitu fulani. Basi Zuba alisimama, macho yote yakaangaza, ajue mwenzake anatumia mbinu gani, na kama akishindwa yeye awe ameshatambua mtego uliomzuia. Mzazi wa Messi alikuwa mnene na pia mweusi sana kupita alivyo mwanawe. Kwenye masikio alivaa mahereni yale makubwa kama bangili, yalionyesha kuwa ya gharama sana. Wakati na watazama wanawake wote waliokuwepo pale, nikajikuta napata swali lililoniacha kinywa wazi. Nikamuuliza Samoda, wamekuja kwa njia gani huko hawa watu, na pia majumbani mwao kuna nani waliyemwacha? Au hawana wanaume majumbani mwao hawa? Na kama wapo, je, wametoka kwa kuwaaga kweli? Samoda alikuwa mzoefu na ile tempo, akadai kuna uchawi umefanyika na kila mwanamke unayemwona pale amekuja kwa usafiri maalum kutoka kwa mkuu wetu. Pia kuhusu majumbani mwao wamewaacha wanaume wao wakidhani wamelala na wake zao, lakini hata kama tukitoka kisirisiri twende nyumbani kwa kina Vimara, tungemkuta baba yake amelala na kini macho chenye sura ya mke wake. Kwa hiyo wote waliohudhuria walifahamu kabisa majumbani mwao wameacha vini macho vinabeba majukumu yao ya kinyumbani. Hapo ndipo nikajifunza ndoa zina mambo mengi, mengine ya kutazama na kuyaacha. Yule mama alivyo tu alionyesha na pesa si polepole, maana alitoa simu yake ili amrekodi mwanaye kama ukumbusho, lakini mkuu wetu alizuia. Mwanamke yeyote mwenye simu haruhusiwi kupiga picha wala kuchukua video. Jina Messi lilikuwa la Kiingereza, japo asili yake lilitokana na uchawi wa bibi na babu wa Messi. Kwa hiyo aliletwa pale na mama yake mzazi ili akishakamilisha angeenda kujiunga na wachawi waliokuwa wakimsubiri katika koo ya upande wa mama yake, na hapo alitakiwa kuwa Messi wa kutetea jamii ya wachawi, na huo huo muda angeendelea kulitumikia tempo kila anapohitajika. Wa bara la Asia walivyoona Messi ndiye anayeanza, wakaibua kicheko ili tu kumtoa katika utashi wa kujiamini, na endapo angekosa tu angeweka hofu, kila kitu kingeenda hovyo. Alifika hadi usawa wa sindano. Sasa ndio tukawa tumekodoa macho kuona nini kingefanyika. Tahamaki alibadilika pale pale, akachukua umbile la ndege. Kila mmoja akaibua mguno, anastaajabu Messi. Ina maana katika umbile la ndege aina ya kanga angeweza kulipita lile shimo la sindano?
Na mara katika ile umbile aligeuka tena na kuwa kijiti chembamba. Uchawi una wenyewe wanaoweza kuutumia. Kile kijiti kikapaa hadi usawa wa tundu. Inaonesha alikuwa analipima lilivyo. Alipoona kwenye umbile la kijiti atashindwa, akachukua umbile la uzi wa kushonea nguo. Macho yalinitoka, na kwa sasa kile kiuzi kilianza kupita kana kwamba mtu anakisukuma. Kilipita chote na kuangukia upande wa pili, na hapo baada ya kukatika dakika 4 akaonekana Messi amelala chini, kile kiuzi hakipo tena. Tulitulia kujua nini kinachoendelea. Mambo ya uchawi ni kazi mno. Uchawi aliyoutumia ulikuwa ima kufa ama kupona, kwa sababu kwa pale mwili huwa umeachana na nafsi, kwa hiyo unajiunga kwa nyuma. Yaani mwili unakuwa umeungana na nafsi, hapo huonekana kama uzi mrefu sana. Kwa hali hiyo, hata alipofanikisha kuvuka, kila mmoja akawa ametulia kimya, maana tulifahamu ingefuata msiba ama kelele za kumshangilia. Masikini ya Mungu, Messi hakuweza kuinuka tena hadi pale mkuu alipomuita Jestina, wakamuongoza alipolala. Mkuu aliuchukua mkufu kiujanja mno akamvisha. Hapo baada ya dakika chache alipiga chafya akainuka, na ndipo wote tukatoka sehemu ya viti kwenda kumlaki. Tulimshangilia sana, japo bado haikujulikana kama Azuba angeshindwa. Mkuu aliuchukua mkufu na kumpatia Jestina. Hayo yote yalifanyika kificho mno. Mama Mercy alimshika mwanaye wakarudi kukaa ili watazame Azuba angelifanya nini. Alipewa nafasi naye apite, ila bila kutumia njia aliyokwisha itumia mwenzake. Azuba alionyesha kuhofu, kwa maana alipomwona mwenzake amekata fahamu hadi mkuu kwenda kumrudisha kwenye hali ya kawaida, akawa anasita kutumia njia aliyopanga kuitumia. Jaji wa lile shindano akaona muda unakwenda bure, akatangaza mshindi ni Messi. Basi Waafrika wote tukainuka kumwendea Messi kwa furaha, naye alinyanyuka tukaanza kufurahia. Basi matumbuizo mbalimbali yalifanyika, na tumbuizo la mwisho lilimkutanisha Samoda na Ondencho. Huu ndio ulikuwa mpambano wa kueleweka na ndio ulipangwa kuwa wa mwisho wa matumbuizo yote. Kwa hiyo ili Samoda ashinde, nikautoa mkufu wangu akauchukua na kuvaa. Alikuwa amevalia shati lenye mikono mifupi, akauweka vizuri kifuani mwake. Aliyekuwa anatafutwa ni msichana mwenye uwezo wa kuwashinda wenyeji wa Nigeria na Samoda, na Samoda ndiye aliyeweka nia angeshindana na Odencha na kumshinda. Mpambano ule Samoda aliupania sana. Waliingia uwanjani na kila mmoja alitakiwa aoneshe namna ya kujikinga na vita dhidi ya wachawi. Kwa hiyo ikawekwa ratiba, anaanza Odencho afanye anachojua ama atumie uchawi wowote kumdhuru Samoda. Endapo Samoda atadhurika, basi Odencho angekuwa mshindi, na kama mpaka muda wake unaisha bado hajamdhuru Samoda, Odencho angehitajika naye akae kumpa nafasi Samoda afanye uchawi wa kumroga. Ingeenda kuwa mzunguko hadi angepatikana mshindi. Kawaida wa Nigeria walijisifu siku zote, hakuna atakayetokea kuwashinda wakiwa kwenye ardhi mama ya nchi yao. Wakaanza kuimba nyimbo, hata wazazi wao wanaoishi pale Nigeria wakaungana nao. Ilikuwa furaha na sio ubaguzi wala utaifa. Na kweli Samoda alisimama wima mbele ya Odencho, yuko tayari kufanyiwa uchawi na angeudhibiti. Wa Nigeria walikuwa si wa baridi. Kabla hajajiandaa alipigwa pigo moja la hatari sana na mkufu wangu aliovaa, si ndio? Nikashangaa kwa nini iwe hivyo. Odencho wakati Samoda amesimama bado hajafanya manuizi kwenye mkufu, alijibadilisha akawa nungunungu, akatoa miiba yake mwilini ikamwingia kila sehemu, na hapo haikuwa mazingaombwe tena, kilikuwa kitendo cha ukweli kabisa. Alianguka chini na kuanza kutapatapa, damu zilimvuja, miiba mwili mzima ikiwa imemtanda. Niliinama na kuanza kulia, maana Samoda alikuwa zaidi ya rafiki yetu. Sasa namna alivyofanyiwa iliniuma sana. Niliinuka mbio mbio bila kutambua kuna watu wananitazama, na wakati huo Odencho alikuwa amesharejea kwenye umbile lake, amekodoa macho, anatetemeka kana kwamba hajakifanya kile kitu. Niliinama sehemu ya kichwa chake na kumnong'oneza awahi kutoa amri kwenye ule mkufu, japo apate umbile jipya litakalompa ushindi. Ndipo mambo mengine yangefuata.
japo ndio tayari alikuwa ameshadhuriwa. Niliwachukia wa Nigeria wote, hata wakati namtazama Odencho nilitamani niombe pambano naye. Nilitegemea nguvu ya mkufu, bila mkufu na mimi nisingefua dafu. Maneno yangu niliyomnong'oneza aliyasikiliza na kupunguza kutoa sauti za maumivu. Nikachutama kumkinga aweze kufanya manuizi akiwa ameshika mkufu. Na kweli alifanya vile, na muda alisimama tena akiwa mzima kabisa. Ile miiba yote ilimchomoka kana kwamba ilichomolewa na mtambo wa umeme. Kwa hiyo Odencho akawa ameshindwa kwa maana aliyemdhuru hakukubali kutoa ushindi. Ikawa zamu ya Samoda kumfanyia uchawi Odencho. Wakati huo nami nilirudi kuketi kidogo, moyoni na matumaini. Alibadilika na kuwa upepo, na kibaya zaidi alikuwa na hasira za kile cha kushtukizwa bila kujiandaa. Mkufu ulikuwa na nguvu za ajabu. Samoda baada ya kuwa upepo ulimzunguka kwa dakika chache, Odencho naye alifikiri anaweza kuzuia ule upepo. Mungu wangu, Samoda alifanya kama vile kulipa kisasi tu. Alimbeba juu juu hadi kwenye nguzo ya kushikilia jengo la majaribio. Alimpigiza kwa kasi ya ajabu hata kufikia sisi watazamaji kuinuka kwa mshangao. Odencho alitulia kimya, na kumbe alikuwa ameshakata fahamu, damu zikiwa zinamvuja mdomoni na puani. Mama mtu alimwaga machozi ya uchungu akiwa anamsihi mkuu wetu afanye chochote amponeshe mtoto wake. Pale mshindi akawa Samoda. Siku na ya hapo tukatoka wachache kwenda kumlaki. Masikini ile nguvu aliyoitumia ilikuwa ya mkufu tu. Baada ya kunipatia mkufu alidondoka, na sasa mwili wake ukaonekana kuenea damu hadi nguo zikiwa nyekundu. Nilipiga kelele zilizomfanya mkuu wetu amwachie Odencho na kuja kumtazama Samoda. Odencho ndiye aliyemjeruhi zaidi mwenzake. Mkufu uliunda kiini macho aonekane ana nguvu na pia hakudhuriwa sana. Basi walinyanyuliwa na kisha kuingizwa ndani ya chumba cha matibabu. Sherehe iliendelee, lakini sikuwa na hamu hata ya kutazama ratiba gani ilifuata. Nilikaa nje ya chumba cha matibabu tukiwa na Jestina. Alipotoka mkuu alitueleza tukaungane na wenzetu kula chakula, kisha siku inayofuata ndipo twende kuwajulia hali wenzetu. Baada ya kula chakula, nilienda jumla kitandani nikalala. Jestina alimsubiri msichana niliyemuokoa apishwe ndipo aje naye ndani. Walimuapisha na kumpa jina la mkuu wetu wa tempo, yani Hani. Walirejea chumbani na alihitaji kulala kwetu. Chumba chetu hakikuwa na sehemu, kwa hiyo aliendelea kulala na wenzake tu, japo hakupenda iwe hivyo, alitaka awe karibu yangu kila muda. Baada ya kuisha mawiki mawili, Samoda alipona na Odencho naye vilevile akawa mzima. Sasa tulipomaliza wiki moja tu baada ya Samoda kupona, tukatoroka hekaluni tukaelekea mji unaoitwa Sarangpur. Tuliongozana pamoja na Vimara. Alidai tumsindikize akaonane na mama yake. Mama yake alipohudhuria kwenye sherehe, alimweleza afanye kutoroka, kuna mambo muhimu anayotaka kumweleza. Ikichangia na kuwa ameishi kutibuana na mpenzi wake, aliona bora atii wazo alilopewa na mama yake. Wakajadili na swala lililomkumba. Sisi tuliongozana naye kwa makubaliano tungechelewa kurudi na angetupa vito vya Kihindi alivyodai viko nyumbani kwao. Si ndio tukakubali. Tulikuwa wanne: Samoda, Jestina, mimi, Rahma pamoja na yeye Vimara. Safari yetu ilikuwa kufika Mumbai nyumbani kwao, lakini akadai mama yake yupo mjini, lakini akadai mama yake yupo katika mji unaoitwa Sarangpur. Tuliwasili Sarangpur. Ukweli maisha ya pale kidogo yafanane na ya kwetu huku, na maanisha mihangaiko ya watu wa huko ni ya kawaida tu, lakini kwa maendeleo ya kiuchumi wametuzidi mbali sana. Vimara alitushangaza, alituambia ule usiku tuende kwenye kituo cha mabasi tukapande ili tufike eneo alipo mama yake. Ikawa kama tumetoka tempo kwa uchawi, iweje tusifike mpaka kwao kiuchawi vile vile? Nilijiuliza sana akilini mwangu. Basi tulikubaliana naye, akasisitiza tusiende kichawi, mama yake yupo kwa kaka yake, yani yupo kwa mjomba wa Vimara. Tulienda hadi stendi ya mabasi Ranjit Rag Bus Station. Hapo na hapo hatukuwa na pesa za Kihindi, maana wao wanatumia rupii. Sasa hizo rupii sisi wa Afrika tungezitoa wapi? Yaani Vimara alituacha midomo wazi. Tukamuuliza nini anachofanya, haoni anatupotezea muda. Wakati tumesimama pale stendi, mara alitokea Ana, naye ametoroka hekaluni. Hawa wawili walikuwa Wahindi. Hey, tukashangaa sana. Alianza kucheka bila kichekesho chochote. Niliogopa mno, maana sisi ndio viongozi. Mkuu akitambua tumetoroka na Wahindi ingekuwaje? Na niliruhusiwa kukanyaga ardhi yoyote, lakini tu ardhi ya nchi yetu hatukuruhusiwa kabisa. Ana alidai pale stendi kuna kaka yake huwa anafanya kazi ya udereva, kwa hiyo tusogea angetupa usafiri popote tuendako. Majira yalikuwa yametimia saa 4 za usiku, bado watu wa kule walikuwa wanaendeleza mihangaiko yao ya kutafuta pesa. Tuliongoza mpaka kwenye gari ndogo aina ya Costa iliyokuwa na maandishi yaliyosomeka Raji Shanpul. Tukasimama, Ana akaenda kuongea na mwanaume aliyedai ni kaka yake. Yule mwanaume alimwelewa, akawasha gari na kutupeleka sehemu tuliyopanga kuelekea. Vimara alimpa maelezo atushushe eneo la Mohala Kwanza. Kwa mizunguko ya kusafiri kwa gari ilinifanya nikate tamaa kabisa, lakini nilipokumbuka kuna vitu vya Kihindi na mambo mengine mazuri, nilijipa matumaini. Hatimaye tuliwasili Mohala Kwanza. Tulishuka tukatembea hadi kwenye geti kubwa la njano. Vimara alipogonga, mlinzi akafungua. Nakumbuka alishawahi kuishi pale kabla hajajiunga na tempo. Mlinzi hakutusumbua kwa kuwa alimfahamu Vimara. Tuliingia hadi ndani. Ndani ya ile nyumba kulikuwa na sherehe inayoendelea. Nahisi hiki ndicho chanzo cha Vimara kutushawishi kutoroka, kwa sababu alikuwa na siku nyingi hakula vyakula vya Kihindi. Kwa hiyo akaona ile ndio njia bora ya kumpeleka kale kwenye hiyo sherehe. Mama Vimara baada ya kutoka ndani na kisha kutukuta tumesimama nje ya lango la kuingia ndani, alituchangamkia kama mjuavyo walivyo ukarimu wa ajabu, mpaka akawa anapiga magoti na hivi alikuwa mfupi. Basi tukaingia hadi ndani, tukakuta wasichana watatu wanatoa maonesho ya kucheza ndebe za Kihindi. Hapo mwanzo nilikuwa natazama kwenye luninga tu na kisha kuona kama ni maigizo tu, kumbe ile michezo ya kuzungusha viuno vyao kwa kasi na kujirusha rusha huwa ni ukweli kabisa. Wanaume wa umri mrefu na pia kimuonekano ni matajiri sana, walikuwa wamekaa pamoja na wake zao wanatazama yale maonesho yaliyohusisha kucheza nchi. Wakiwa wanatazama yale maonesho yaliyohusisha kucheza nachi. Tulipewa vyakula pamoja na vinywaji. Kwenye vyakula sasa, lo, vyakula vina pilipili kana kwamba anayekula hana hisia katika ulimi. Kile chakula walikiweza Vimara na mwenzake Ana, sisi tulikishindwa. Tulipewa sambusa za Kihindi, nazo ziliwekwa pilipili kwa mbali. Jamani, Wahindi kwa pilipili ni hatari sana. Niliwashangaa sana, kwani hata kwenye meza paliwekwa makopo fulani hivi makubwa mawili, yote yalikuwa na pilipili za maji. Yaani kimuonekano zilionekana kama rojo za viazi. Jestina ndiye aliyeweka kijiko mule kuchota, akihisi ni vyakula vya kawaida, akachanganya kwenye sambusa. Ndipo aliposhituka, ha, kumbe ni mapilipili. Basi wenzetu waliendelea kula kwa tani zao, sababu ni Wahindi, kile chakula wanakifahamu na walishakizoea. Baada ya kula, Vimara alitoka kwenda kutoa maonesho. Walikuwa wameongozana na Ana, walicheza mno ile michezo mpaka na sisi tuliwashangaa. Kumbe wanaweza kudansi nachi, halafu tempo wanajiweka kitakatifu eh? Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 23 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 24 kuweza kufahamu nini zaidi ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.